Mambo matatu yanayotokea unapofanya maombi kuanzia saa 9 usiku hadi saa 11. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo matatu yanayotokea unapokuwa unafanya maombi kuanzia saa 9 za usiku hadi saa 11. Kuanzia mida hii ukiamka ukafanya maombi, kuna vitu vitatu, kuna mambo matatu ambayo huwa yanatokea kwenye ulimwengu wa kiroho. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiamka kuanzia mida hii. Unakuta mtu ikifika kuanzia mida ya saa 9 za usiku, unajikuta anajiona anakosa usingizi kabisa. Na watu wengi kwa kutokujua, wengine wamejikuta huwa wanafanya makosa baada ya kuamka mida hii. Unakuta mtu Mungu anaweza kukuamsha kuanzia saa 9 za usiku, unajikuta umekosa kabisa usingizi. Sasa kuna makosa pia watu ambao wanayafanya kwa kutokujua. Unakuta mwingine baada ya kuamka anaanza kuangalia movie, mwingine anaanza kusikiliza nyimbo, mwingine anaanza kuangalia, anaanza kujilazimisha kulala tena kutafuta usingizi. Haya ni makosa ambayo watu wengi wanakuwa wanayafanya muda huu kwa sababu hawajui. Kwa hiyo leo nitakwenda kuonyesha mambo matatu ambayo yanatokea unapokuwa unafanya maombi kuanzia saa 9 za usiku hadi saa 11. Yaani mida hii ukijikuta umeamka hauna usingizi kabisa, ukaamua kufanya maombi, kuna vitu vitatu, kuna mambo matatu ambayo huwa yanatokea kwenye maisha yako. Kabla sijaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza ambayo yatakusaidia na yatabadilisha maisha yako kabisa. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo matatu yanayotokea unapofanya maombi kuanzia saa 9 za usiku hadi saa 11. Jambo la kwanza, Mungu atakupatia mafunuo yanayohusu maisha yako. Unapoamka mida hii kuanzia mida ya saa 9 za usiku au kuanzia mida ya saa 9 za usiku hadi saa 11, unapojikuta hauna usingizi ukaamka mida hii, nataka nikwambie kwanza, sio kila mtu ana uwezo wa kuamka mida ya saa 9, kwa sababu muda hii wengine ndio huwa wanalala kabisa. Unakuta mwingine anaweza kaeka hadi alarm ya kuamka, lakini asiamke na wala ile alarm asisikie kabisa. Kwa hiyo huu muda ni muda huwa maalum sana. Kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Kama nilivyokuambia, sio kila mtu anaweza akaamka kwa muda huu. Ndio maana mwingine anaweza akaweka kabisa alarm ya kuamka saa 9 za usiku ili aombe, akaweka alarm hata 5, akaweka alarm hata 6, lakini asisikie alarm hata moja, kwa sababu huu ni muda ambao huwa una vitu vyake, ambao kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Lakini kwa wewe ambao unapata neema ya kuamka kuanzia mida ya saa 9 za usiku mpaka saa 11, unajikuta tu ukifika muda pasipo kutumia alarm, pasipo kutumia kitu chochote, unajikuta tu automatic usingizi hauna, umeamka mida hii. Sasa baada ya kuamka mida hii ukapata muda wa kuomba, jambo la kwanza Mungu atakaliachilia kwako, Mungu atakupatia mafunuo yanayokuhusu wewe. Nataka utambue kuwa maisha yanaanzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Maisha siku zote huwa yanaanzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Yaani maisha sio kama watu wanavyokuona. Maisha huwa yanaanzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Mungu anaweza akakupatia mafunuo, akakupatia mafunuo yanayokuhusu wewe, akakupatia mafunuo juu ya maisha yako, akakupatia mafunuo juu ya kazi yako, akakupatia mafunuo. Ndio maana neno la Mungu ukisoma, kuna vitu ambavyo Mungu atakufunulia kwenye maisha yako unapoomba kuanzia mida hii. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu atakufunulia kwenye maisha yako unapoomba kuanzia mida hii ya saa 9 za usiku hadi saa 11. Yaani unapokuwa mtu wa kuomba, kuna vitu ambavyo Mungu atakufunulia kwenye maisha yako. Muda huu huwa ni muda wa watu waliochaguliwa. Tunasema muda huu kuanzia mida ya saa 9 hadi saa 11, muda huu huwa ni muda maalum kwa watu waliochaguliwa. Inaaminika Yakobo alibadilishiwa jina lake kwenye mida hii kutoka kuitwa Yakobo mpaka kuitwa Israeli. Ilikuwa ni mida ya usiku, mida ya saa 9 Inaamini kabisa Yakobo alibadilishiwa jina lake, ilikuwa ni mida hii. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 32 na mstari wa 22 hadi wa 31, nukuu imeandikwa, akaondoka usiku ule akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penuel, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Unaanza kuona Yakobo alikutana na malaika, ilikuwa ni mida kuanzia mida hii ya saa 9 za usiku hadi saa 11. Lakini malaika yule alimbariki Yakobo, alimbariki Yakobo. Kwa hiyo mida hii ni mida maalum sana pia ya kupokea baraka. Huu ni muda ambao mtu anaweza akapokea muujiza wake. Kuanzia mida ya saa 9 za usiku hadi saa 11 unapokuwa mtu wa kufanya maombi, huu ni muda pia wa kupokea uponyaji wako, kupokea muujiza wako, kupokea baraka zako, kupokea kukutana na nguvu ya Mungu. Kuna nguvu kubwa kuanzia mida hii. Ndio maana watu wengi sana unaweza kujikuta wanatamani kuamka muda huu ila wanashindwa kwa sababu kuna nguvu ya ajabu katika muda huu. Lakini jambo la pili ambalo linatokea unapofanya maombi kuanzia saa 9 za usiku hadi saa 11, huu ni muda wa kuamuru siku yako. Huu ni muda wa kuiamuru siku yako. Kuna nguvu kubwa sana ya kuiamuru siku yako katika majira haya. Unapokuwa mtu wa kufanya maombi kuanzia mida hii, huu ni muda mzuri kabisa wa kuiamuru siku yako, kuitamkia maneno siku yako, kuiamuru siku yako. Unataka siku yako iweje? Hii ni muda mzuri kabisa, huu ni muda mzuri kabisa wa kuiamuru siku yako, kuitamkia siku yako, kuiumba siku yako. Kuna nguvu kubwa sana. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ayubu 38 na mstari wa 12, nukuu imeandikwa, je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeajulisha mapambazuko mahali pake? Ayubu, kitabu cha Ayubu 38 na mstari wa 12 imeandikwa, je, umeamuru asubuhi tangu siku zako? Kumbe siku inaamuriwa kuanzia asubuhi. Siku inaamuriwa kuanzia mida hii ya saa 9 za usiku hadi saa 11. Mida hii ni mida mizuri ya kuiamuru siku yako. Unapoiamuru asubuhi yako kwa njia ya maombi ya kuanzia saa 9 za usiku hadi saa 11 pale unapoiamuru siku yako, mida hii huwa imebeba nguvu sana, nguvu ya kuiamuru siku yako iweje, unataka siku yako iweje. Lakini pia jambo la tatu ambalo linatokea unapofanya maombi kuanzia saa 9 za usiku hadi saa 11, Mungu atakupatia hekima ya siku. Unapokuwa unafanya maombi kuanzia mida hii, unapokuwa unafanya maombi kuanzia mida hii, Mungu atakupatia hekima ya siku. Mungu atakupatia hekima ya siku, hekima itakayokusaidia kujua cha kufanya, namna ya kukifanya, wakati wa kukifanya na mtu wa kufanya naye. Kuna nguvu sana unapoomba kuanzia mida hii, Mungu atakupatia hekima. Tunasema Mungu atakupatia hekima ya siku. Mungu atakupatia hekima ya kujua cha kufanya, namna ya kukifanya, wakati wa kukifanya na mtu wa kufanya naye. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 4 na mstari wa 7, nukuu imeandikwa, bora hekima basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa hiyo neno la Mungu anasema bora Bora hekima, basi jipatie hekima. Umeona? Kwa hiyo muda huu ni muda pia wa kupokea hekima. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, kuna vitu ambavyo umejifunza. Lakini pia kabla sijamaliza, ningependa kukumbusha kama wewe bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kushare link ya video hii. Mungu akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare link ya video hii kwa watu wote wapendao. Mungu akajibu hitaji la moyo wako. Nakupenda sana.